Lengo ambalo tunawaomba wale makampuni ambao wanapata fursa ya kufanya na makampuni kutoka nje wawe ni waadilifu. Wakati wa kusajili makampuni, kampuni huwa zina file document inaitwa integrity pledge au fomu ya uadilifu. Katika hiyo fomu ya uadilifu, kampuni zinapaswa kusimamia weredi katika kufanya kazi zao, zinapaswa kuhakikisha kwamba hazijihusishi na masuala ya rushwa, zinapaswa kuhakikisha kwamba ndani ya kampuni yenyewe hawadhulumiani, wanafanya kazi vizuri, ili mwisho wa siku malengo yawe ni sahihi. Kampuni zinapopata wawekezaji kutoka nje kwa ajili ya ubia, ina maana sisi kama Tanzania tunapata inaitwaje, mtaji kutoka nje, na mtaji kutoka nje ni sehemu ya kichocheo cha kukua kwa uchumi. Pamoja na kwamba tunahakikisha kwamba kampuni za ndani zinawezeshwa, tunazo sheria mbalimbali ambazo zinahakikisha kwamba tunalinda Watanzania wetu katika sekta mbalimbali kuhakikisha kwamba wanashiriki. Lakini pia kampuni za nje pia ni muhimu katika kuhakikisha chachu ya uchumi na kujifunza pia kutoka kwao. Kwa hiyo pale wanapopata fursa ya kufanya, kampuni zinapopata fursa ya kufanya na wawekezaji kutoka nje, basi tunawashauri wajitahidi kuwa weledi na wajitahidi kuhakikisha kwamba wanazingatia uadilifu katika ufanyaji biashara, wazingatie viapo walivyofanya wakati wa kusajili kampuni. Msajili wa makampuni anayo mamlaka pale ambapo akijiridhisha kwamba kampuni fulani inakwenda kinyume na taratibu za usajili wake, anayo mamlaka ya kuifuta hiyo kampuni. Kwa hiyo ningewashauri, pamoja na kwamba inaweza kapelekea masuala mengine, ningeshauri kampuni zijitahidi sana kuhakikisha kwamba zinakwenda kiuadilifu. Na pia naomba nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, kama hujajua kampuni yako inaenda kufanya kitu gani, basi usiingie. Hakikisha kwamba unapoleta taarifa kwa msajili kwa kusajili kampuni, hakikisha ziwe ni taarifa za kweli na ushiriki katika hiyo kampuni. Usiingie kwenye kampuni kama jina. Kampuni ina watu, inafanya vitu, kampuni inafanya matendo ambayo inaweza mwisho wa siku yakakuingiza kwenye sintofahamu na sheria. Kwa hiyo kampuni lazima tuhakikishe kwamba msajili anakuwa na taarifa sahihi na za wakati za makampuni, ili pale zinapohitajika tuweze kuzitoa na ziwe ni za uhakika.
Na kutokana na hapo sasa tumekuwa tuna uwezo wa kumjua huyu beneficial owners ni wakina nani na tunampataje na tunamjuaje, ili tunapofanya usajili tuweze kuwa ni na mtu sahihi ambaye tuna uwezo wa kumjaza kwenye zile fomu ambazo tumepata maelekezo. Lakini vile vile kutokana na hizi kanuni mpya ni jambo lisiyopingika. Kwanza itasaidia sana katika uboreshaji na uweledi wa ufanyaji kazi wa haya makampuni, lakini vile vile itazuia kwa kiasi kikubwa na kutambua watu ambao sio sahihi ama fedha ambazo zinapita kwa njia ya utakatishaji zitakuwa zina uwezo wa kuwa monitored na kuweza kujulikana mapema, na kunakuwa kuna wepesi wa kuzuia ama kuepusha kabla ya hatari kutokea, kwa sababu tumeona kwamba katika nchi yetu vitendo vya ugaidi vinakuwa vinatumika ama ufadhili unakuwa unapitia kwenye makampuni, na unapofanya ufuatiliaji unagundua kwamba kampuni inamilikiwa na watu sio sahihi. Kwa hiyo hata ile ufuatiliaji mnakuta hamtatui tatizo, lakini mnakuwa mmeliondoa kwa muda tu kwa watu, hamjaondoa ile cheni nzima ya tatizo. Kwa hiyo kwa faida kubwa tutakayoipata kama sisi, kwa sababu sasa hivi kutakuwa kuna kama mafunzo tulivyofundishwa kwamba hizi taarifa ni za siri zinavyoingizwa BRELA, na zinakuwa ni za siri na zinatunzwa kwa matumizi ya serikali, lakini kwa matumizi ya kampuni kwa baadaye na kwa mambo mengine.
Na tumeweza kuona kupitia semina hii mabadiliko kadhaa ambayo sisi kama wamiliki wa makampuni tumepata kujifunza kupitia semina hii na mabadiliko haya ya sheria ya mwaka 2021 kupitia sheria mama ya sheria ya fedha ya mwaka 2020. Mojawapo ambalo tumejifunza pia ni kwamba kuna mabadiliko kadhaa, kama sasa hivi waziri amepewa mamlaka makubwa katika kusimamia swala la beneficial ownership, kukagua, kuweka mikakati maalum katika deadline zile za ukusanyaji wa takwimu na udhibitisho wa dokumenti kwa ajili ya usajili wa makampuni. Mbali na hivyo pia kuna mabadiliko kadhaa yamefanyika katika sheria ya beneficial ownership. Kama kwa sasa, zamani tulikuwa tunaona kwamba mtu aliyokuwa na mamlaka ya umiliki wa kampuni kama director ilikuwa ni miaka 21, lakini sasa sheria imekuja na muundo mpya kwamba mtu mwenye miaka 18 pia Anaweza akaact kama director wa kampuni. Pasina mbali na hilo, pia mamlaka ya kama BRELA imepewa afisa wa usajili wa leseni, amepewa mamlaka kubwa sana sasa hivi tofauti na sheria ya awali. Kwa mfano sasa hivi afisa msajili wa makampuni ana uwezo, amepewa mamlaka ya kisheria kukagua, kujiridhisha je, uhalali wa kampuni hizo, tofauti na awali hicho kitu kilikuwa kipo. Kwa hiyo kulikuwa tunapata kampuni nyingi sana ambazo hazijakidhi kigezo cha beneficial ownership, lakini kwa sasa itakuwa ni ngumu sana.
Nimefanikiwa kushiriki warsha hii ya miliki manufaa au beneficial ownership, ambayo ikielezea kwamba kampuni kama kampuni tunaposajili kunakuwa na wale ambao watu ambao ni wamiliki ambao ni wa manufaa. Sasa kupitia warsha hii nimeweza kujifunza kwamba mbali ya kuwa kwamba wakati unasajili kampuni kuna members wengine, lakini tunatakiwa pia tuweze ku disclose yule ambaye anapata manufaa direct na kampuni. Sasa katika kipengele hichi kipi ambacho kimetambulishwa kwa sasa na BRELA kinaonyesha kwamba mbali na usajili wa kampuni pia tunatakiwa tumsajili yule mtu ambaye ana manufaa. Kwamba tumejikuta kwamba kampuni inaanzishwa, lakini owner ambaye ni owner mwenyewe ni kazi kumfahamu. Unakuta kwamba kuna watu wengine ambao wanakuwa kifua mbele, lakini owner mwenyewe hajulikani. Lakini kupitia hii mmiliki manufaa, ina maana yule mmiliki atakuja kuonekana. Na BRELA kupitia hii sheria mpya wameweza kutuambia kwamba wewe kama mmiliki manufaa usiwe na uoga wa kujitambulisha, maanake information zako zitakuwa confidential. Maana ni kweli kuna wale ambao haitakiwi kujulikana kwamba anamiliki kampuni fulani, na wametuhakikishia kwamba hizo information zitakuwa confidential, maanake hata anayejaza ni director wa kampuni.